Hakika natumaini afya yako iko njema kweli kweli. Kama haiko vizuri basi itakuwa poa. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, lakini wengine hufika mbali zaidi, hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu Datani, karibu tukujuze hiki ambacho tumekuandalia. Tuko na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima.
Salamu yangu inatakiwa uiclaim, lazima nianze kuambia mambo vipi. Bwana, tunakwenda kutazama mchezo ambao unatarajiwa kupigwa masaa machache kutoka sasa. Klabu Young Africans atawakaribisha vijana wa Namungo katika dimba la kwa Mkapa jijini Dar es Salaam saa 12:30. Kiputa hiko kitapata kuwaka moto, nyasi zitaunguruma kweli kweli. Mbwaduke, data zipo hapo?
Kama kawaida Mwenyezi Mungu alichonijalia basi nitakupatia.
Yanga Afrika hii ambayo iko nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi NBC Premier League kwa alama 3, nyuma akifuatiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii masaa machache amebaki anakwenda kukutana na vijana wa Namungo. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani kiufundi zaidi?
Ielezee vizuri Yanga Afrika ambayo pointi 3 imemzidi aliyemtangulia, anayefuatia ambaye ni Simba.
Lakini uko nyuma pia mchezo mmoja.
Yes, ana mchezo mmoja.
Sawa.
Lakini Yanga Afrika ambayo tangu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020 ilipofungwa mara ya mwisho kabla ya kufungwa tena, yani kupoteza mechi chini ya kocha Nabi, mechi ilikuwa dhidi ya Azam, walifungwa bao 1-0 tarehe 25 mwezi wa 4 2020, bao alifunga Prince Dube.
So dakta. Ndio.
Ukianza kuzihesabu mechi kuanzia pale mpaka leo hii ni mechi 58.
Okay.
Katika mechi 58 wamepoteza moja.
Ndio.
Yani baada ile ukiondoa wamepoteza moja dhidi ya Hefu. Wameshinda mechi 45, wametoa sare 12. Ina maana wamefungwa hiyo moja katika mechi 58 kwa ujumla.
Yes.
Lakini katika msimu huu tunazungumzia katika mechi 21 walizocheza, wameshinda 18, sare 2, wamefungwa moja. Ndio maana wana pointi 56 kati ya pointi 63 ambazo walipaswa kuzipata, sababu ni mechi 21. Hapo unazungumzia performance, yani kiwango cha ufanisi cha watazamaji wako, napenda niwashirikishe.
Ndio.
56 chini 61, wazidishe mara 100 kwenye calculator watapata mara 100, si ndio percentages?
56 chini ya 61 mara 100. Mara? Yes. Sawa.
Utapata asilimia 88.8888 to infinity, ambayo ni sawa sawa ukiround ni asilimia 89.
Kiwango. Ndio.
Ni kiwango cha juu mno cha performance, kwa sababu katika ligi bora 10 barani Afrika kwa sasa, 10, timu ambayo kwenye nchi yake inaongoza kwa performance hiyo ni AS Vita ya Congo.
So dakta. Ndio.
Mechi 11 wamecheza chache, mechi 11 wameshinda 10, sare 1. Kwa hiyo ina maana pointi 31 katika pointi 33.
Ndio.
Kwa hesabu zile zile 31 chini 33 mara 100, performance ya asilimia 94.
Mara 100 unapata. Okay.
Inayofuata Afrika nzima katika ligi 10 bora zilizo juu zinaongoza ligi zimeperform vipi? Na kuja Yanga na performance ya asilimia 89.
Yanga Afrika. Na hapa wanatakiwa waelewe kwamba Ramadhani Mbwaduke ametumia kigezo cha ligi bora 10 Afrika, na kila mtu kwenye ligi yake nani anaongoza kwa kufanya vizuri kwa viwango vinavyostahili.
Yeah. Yes.
Na usije ukanukuu vibaya, Mbwaduke anajaribu kutema cheche, kama si cheche waweza kuzita data ambazo zimeshiba kweli kweli. Tuendelee.
Umenielewa vizuri. Na nikimaanisha kwamba katika ligi 10 bora ni kwamba unaangalia mechi ngapi wamecheza, walitakiwa wapate pointi ngapi.
Ndio. Ndio.
Maana pointi katika ideal situation, katika hali ambayo unatakiwa ufanye kwa asilimia 100, mechi ulizopata zozote unazidisha mara tatu, ndio pointi zote.
Yes.
Sasa kwa hiyo kwa kipimo hicho AS Vita, Yanga inayofuatia Al Ahly Omdurman ya Ibenge, sababu wenyewe wamecheza mechi 17 na pointi 44.
Okay. Ndio.
Ina maana walitakiwa wapate pointi 51. Ni performance ya asilimia 86.
51.
Wana mabao 42, wameruhusu 12. Wale AS Vita mabao 17 wameruhusu 5. Inayofuatia Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, mechi 19 wana pointi 49 badala ya pointi 47.
Afrika Kusini.
Ni performance ya asilimia 85 plus, ukiround inakuwa 86 kama Al Hilal Omdurman.
Okay.
Tusiende huko. Ni kwamba unaelezea hiyo Yanga sasa ndio inaenda kucheza leo na Namungo. Yanga inaongoza ligi, si ndio?
Ndio.
Ina pointi hizo 56.
Ndio.
Ina mabao 39. Imeruhusu mabao 10 tu. Ni timu ambayo ndio yenye ukuta mgumu kuliko timu zote katika ligi kuu, kwa sababu imeruhusu mabao 10. Inayofuatia Simba imeruhusu mabao 13.
Mabao 13.
Inafuatia Singida Big Stars imeruhusu mabao 13 jumlisha 3 ya, amini walikuwa 15 jumlisha mengine yale ya jana 3 18.
Inakuwa mabao 18. Ndio.
Umeshaona eh? Wanacheza na Namungo. Namungo ina tatizo moja. Striking force yao haiko vizuri sana. Kwa sababu hapa tunapozungumza mechi 21 washacheza, wamefunga mabao 19.
Yaani mabao waliofunga ni pungufu ya idadi ya mechi, si ndio?
Okay.
Lakini wameruhusu mabao 21.
Ndio.
Kwa hiyo wana tofauti ya mabao hasi 2. Yaani wamefunga 19, wameruhusu 21. Lakini wanakutana na Yanga siku zote, timu ikicheza na timu iliyokuwa juu kwenye msimamo, timu ikicheza na Yanga, timu ikicheza na Simba, timu ikicheza dhidi ya Azam, kuna vichocheo vile tunaita adrenaline hormones, vichocheo vya dharura. Performance kwa wachezaji automatically huwa inakuwa tofauti, kiasi kwamba maelekezo ya mwalimu yanakuwa wachezaji wako makini sana kutekeleza mipango ya mwalimu. Hili huwa linasababisha mechi zote zinazohusisha timu kubwa dhidi ya timu nyingine hizi huwa ni mechi nzuri tu za kuvutia. Lakini ni kwamba Yanga inakwenda ikiwa na Fiston Kalala Mayele, yuko kwenye kiwango kizuri sana cha kufunga. Ameshafunga mabao 15, ameshatoa assist 2, lakini yeye ndo kinara wa kupiga mashuti katika ligi. Sababu nasema hivyo, kimhesabia kuanzia alipocheza mechi ya 17, unajua Mayele hajacheza mechi 21 zote za Yanga. Amecheza mechi 19. Wakati anatimiza mechi ya 17, dakika alikuwa amecheza dakika 1327. Huyu mwamba alikuwa amepiga mashuti 48.
Ndio.
25 amelenga lango. 14 alikuwa mabao. Kwa hiyo 25 katika 48, shooting accuracy asilimia 52. Hapa sijajumlisha na nyingine data nyingine za mechi nyingine, niliishia pale wakati alipotimiza 17. Lakini leo yeye ashacheza mechi 19 katika mechi 21 za timu yake, ana mabao 15, assist 2. Si ndio? Lakini wana Kennedy Musonda amekuja naye hapa, yupo Tanzania, yupo Yanga, lakini Zambia anaongoza, ana mabao 11.
Ndio.
Si ndio? Katika timu yake wakati anaondoka kule mabao 11 kati ya mabao 24 ambayo timu yake imefunga, ikiwa inaongoza ligi Power Dynamos na pointi 36. Kwa hiyo katika kuna kitu anaita magoli kwa idadi ya mechi. Magoli 11 katika mechi 17 alizocheza kule ni 0.65 plus. Kwa hiyo ni mfungaji mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yeye yupo kina Faridi Musa wanacheza kama PlayStations, wakati mwingine anachukua mtu anaenda huko anaenda huku.
Anafanya anavyotaka.
Morrison mwalimu akiamua kumtumia si yupo. Lakini kuna Kisinda, yes, kina Kisinda huku nyuma huko ameongeza kina Mamadu Dumbia, kuna kina Kibwana Shomari, kina Lomalisa anaenda anamwaga maji, kina Aucho kama ameshapona yuko fiti kuwepo amerejea.
Na nimeona wiki hii ametrain sana Morrison kwenye mazoezi. Naye amerejea pia mazoezi, yes.
Kwa hiyo Yanga manake hapo, na ukizingatia Simba jana wameshinda dhidi ya Singida Big Stars, Yanga hawatataka wateleze, maana wakiteleza itaweka katika wakati mgumu, pressure itakuwa kubwa sasa, kwa sababu kumbuka katika mechi zao zilizobaki ipo dhidi ya Simba, si ndio? Lakini gap ya point 6 wakidondosha leo, ikitokea la kutokea dhidi ya Namungo, maana yake pressure inakuwa kubwa, kwa sababu Simba wanapata nguvu zaidi, zile sita zitakuwa zimekatwa, kwa sababu sasa hivi imebaki point 3 kabla ya hiyo mechi, lakini pia kuna mechi watakutana.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ubingwa wao utakuwa katika wakati mgumu, watautoa kwa jasho zaidi kuliko ambavyo pengine watafanya vizuri.
Okay.
Lakini Namungo wako vizuri licha ya takwimu kuwakataa kwenye kufunga mabao 19, wameruhusu 21. Lakini hivi karibuni ukiangalia katika mechi 5 hivi zilizopita wameonekana kuimarika zaidi na wamekuwa wakipata matokeo mazuri zaidi wakiwa ugenini katika hizi mechi za karibuni kuliko hata nyumbani wakati mwingine.
Ndio.
Ijapokuwa mechi iliyopita wametoka wamempiga mtu KMC away hiyo, wamempiga bao 3. Mabao yote yamefungwa na dogo anaitwa Ibrahim Koko. Fundi ameweza kuonyesha makali. Kwa hiyo dogo yule ina maana anamzuka sasa, hata una ladha ile, kwa sababu sio anasema binadamu sio kila nyama ya mtu huachi. Ni msemo tu ikimaanisha kwamba jambo ukilifanya unazoea kufanya hivyo.
Aachi tabia hiyo, lazima endelee.
Sasa dogo bila shaka atatamani kuendelea kuonyesha makali yake. Lakini kuna kina Lusajo mafundi, lakini kuna kina Kichuya fundi, lakini pia nyuma wako imara na kipa wao Jonathan, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia Namungo hii ambayo katika mechi 4 za away zilizopita, away sio za nyumbani, wakiwa wanacheza ugenini kama leo wanapocheza ugenini, wamefunga mabao 6 Namungo, wameruhusu mabao 3 na wamepata matokeo katika hizo mechi 4 za away.
Ndio.
Wameshinda 2, wametoa sare 1 dhidi ya Coast, wamefungwa 1. Walifungwa mabao 2 nadhani na Polisi. Umeshaona? Sasa katika mazingira kama hayo unakuta ni mechi ambayo ni nzuri. Lakini sio hilo tu. Namungo watatamani wafanye vizuri, waipiku Geita Gold, kwa sababu katika msimamo Yanga ana pointi 56 anaongoza, Simba ana pointi 53, Azam ana pointi 43, Singida Big Stars ana pointi 43, anayefuatia Geita Gold ana pointi 31.
Ndio. Azam. Singida, Geita Gold.
Kutoka Geita Gold unamkuta Namungo ana pointi 29.
Ndio.
Ikitokea akashinda anakuwa na pointi 32, anamleapfrog, anamruka kichura chura, mwendo wa chura ule, anamruka Geita Gold. Maana yake inaenda kwa pale nafasi ya tatu.
Ndio.
Kumbuka ligi kuu yetu mwisho wa msimu kila nafasi huwa ina thamani kuliko nafasi nyingine. Kuanzia pale nafasi ya 4 ambaye huwa anaondoka kama na milioni 200 hivi. Wanaofuatia huku chini kila nafasi moja tofauti ni milioni 5 5.
Okay.
Yaani wa 16 na wa 15, wa 15 anapata milioni 5 zaidi wa 16. Wa 14 anapata milioni 5 zaidi wa 15. Wa 13 anapata milioni 5 zaidi wa 14. Umeshaona? Kwa hamna timu inatamani siku zote iwe chini ya wengine.
Ndio.
Lengo namba moja kama kawaida kwenda juu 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 zaidi, kama kule waliko Yanga, waliko Simba, waliko Azam, waliko Singida Big Stars.
Ndio.
Lakini ukipata fursa ya kuweza kuwa juu ya wengine kadiri inavyowezekana ni muhimu zaidi. Kwa hiyo Namungo naona kwamba wataofa show nzuri dhidi ya Yanga. Lakini kumbukwe Yanga nao mechi iliyopita mtaji wao Yanga ni kwa mfumo wao wanapenda kutumia zaidi ya 4-2-3-1 chini ya kocha Nabi, wamezoea sana kiasi kwamba ni aina ya mpira ule tunasema ni possessive style of play, sio direct football.
Yes. Ndio.
Wanamiliki zaidi mpira. Kwa mfano katika mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga walishinda bao 1-0. Walimiliki mpira asilimia 73. 73. Anayejua asilimia anajua maana yake. Maana yake wapinzani, maana Ruvu Shooting walikuwa na asilimia tu 27.
Mm.
Ina maana wao ni wachoyo wa mpira, wanakaa nao wao tu, wao tu, wao tu, wanadominate muda wote.
Ndio.
Na wakati mwingine wanaumiliki sio kwamba labda ndo wafunge mengi, hapana. Ni sehemu pia ya ulinzi, na ndio aina hiyo ya uchezaji inaburudisha mashabiki wao, na ndo namna wanavyotafuta nafasi kufunga mabao. Sasa inategemea Namungo sasa wanakuja vipi, si ndio? Chini ya kina kocha Nsajigwa, chini ya Kitambi, namna ya kuikabili.
Yes. Na hapo ulipomtaja Nsajigwa, Nsajigwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walipita Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Anajua vizuri Yanga Afrika hii haiwezi pia ikawa afueni kwa Namungo labda kujitetea kupitia Shadrack Nsajigwa ambaye anajua vizuri Yanga Afrika.
Sidhani kwa sababu ni kweli anajua vizuri Yanga Afrika. Kuijua kwake hakutamsaidia sana isipokuwa mipango yao ya kiufundi toka hiyo pango, sababu Yanga yake yeye ilikuwa piga kwenye flanks, kina Ngasa, kina Kaseke, kina nani.
Ndio. Mm. Hivi hiyo ndio hiyo direct football au hapana?
Inafanana na hivyo kwa sababu mnapiga zipigwe krosi watu waue.
Inafanana na mm. Mm.
Ndio maana mwaka kwa mfano msimu wa 2015-16 Yanga amechukua ubingwa, walipiga mabao 70.
Yes.
Si ndio? Unajua Simba hii imeweka rekodi na mabao 54 katika mechi 22.
Ndio.
Utapata kuna kitu inaita goals per match. Hapa nimechomeka tu kidogo.
Mm.
Maana utashangaa hapa natoa Simba tena, namaanisha nataka nifanye reference ya hicho unachokisema. Maana yake ni ndo Simba kwa magoli waliofunga hapa tunapokwenda 54 gawanya kwa 22 unapata 2 point, yani 2.45, yani idadi ya magoli kwa mechi. Maana yake Simba katika kila mechi mbili wanafunga goli 5. Ndo top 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 top. Ya pili inayofuatia Yanga hiyo 15-16, kwa sababu yenyewe katika mechi 30 ilipiga bao 70.
Okay.
Bao 70 maana yake ukichukua idadi ya mabao kwa mechi utapata 2.33333.
Mm.
Maana ukiondoa Simba inavyofunga hivi, inayofuatia ni Yanga 2015-16.
Ndio.
Nadhani Nsajigwa alikuwepo kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Yes.
Sasa Yanga hii haichezi hivyo, piga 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 cross ili watu wagombanie kule. Kina Makambovic, kina Tambwe, kina yes.
Yanga hii inaanza kucheza toka nyuma kwa golikipa.
Na Yanga hii ina advantage moja ni kwamba kabla mechi haijaanza ujue mifumo ya uchezaji inahusisha wachezaji 10. Hesabu zote. Sikia. 4-4-2, yani 4-4-2, wachezaji wangapi hapo? 10. 4-2-3-1, 10. Yani kipa huwa hahesabiwi katika kupanga mifumo. Yanga sasa wana tofauti. Yanga wakianza tu pale wana wachezaji 11. Unaweza kuniuliza kwa nini?
Ndio.
Kipa wao ni sehemu ya wachezaji wa ulinzi kwa aina ya mchezo wanaotumia, kwa sababu yeye ni sweeper, sio shot stopper.
Ya mchezo pia.
Si hapa watazamaji wako watanielewa. Makipa wa kisasa kama wale wa Man City, kama wale wa Barcelona, Liverpool, ni kwamba wao wanakuwa ni sehemu ya wachezaji, wanakuwa wazuri katika kucheza mpira kwa miguu. Kwa hiyo kwenye uanzishaji mpira wewe unaona pale wachezaji wawili wakati, lakini na maana pale wako watatu. Sasa hii inawapa advantage. Sasa kwa aina hiyo ya mchezo na Tanzania Namungo, miongoni mwa plani za kuja nazo ni pamoja na kuwasusia Yanga possession, alafu wao wadhuru katika positions. Yaani waachie mpira wamiliki, si ndio wanajua sana, wanamiliki sana mpira, lakini watumie udhaifu wao kwa kuhakikisha wanapiga mipira kwa kutumia kina Kichuya Kule kwenye flanks pembeni kutafuta nafasi na kufunga.
Mm.
Vinginevyo wakitaka kutafutana nao na wasiwasi. Yaani kupishana mpira kumiliki hivi. Nahisi Yanga wako vizuri zaidi. Kwa hiyo Namungo hawatataka kufanya kosa hilo nadhani. Wakifanya hivi ninavyosema tunaweza tukashuhudia show nzuri zaidi na pengine wanaweza kuambulia sare hata kushinda ikibidi.
Sawa.
Vinginevyo Yanga wanakuwa na nafasi ya juu zaidi kwenye makaratasi.
Okay, kwenye makaratasi hapo hapo pia kwa kumalizia, maana mimi naona umemaliza yote Mbwaduke.
Ndio.
Yes, Yanga na Namungo kwa upande wako sasa. Nani kalata yako nampa?
Sasa ni ngumu kwa sababu inategemea sasa hapa natoa kwa conditions, siko straight.
Ndio.
Inategemea mpango kazi wa benchi la ufundi la Namungo dhidi ya Yanga. Nimetoka kusema naona kwamba watakuwa na wakati mgumu na pengine watapoteza mechi pindi wakitaka kutafutana.
Okay.
Lakini wakijua namna, kwa mfano kuwasusia Yanga mpira alafu wakaenda, kwa sababu Yanga wanavyomiliki mpira, si ndio? Njia zao zile za kucheza, mabeki wao wa pembeni. Hapa nazungumzia Lomalisa kwa mfano, nazungumzia kwa mfano Kibwana Shomari au Juma Shabani.
Na Juma Shabani au Kibwana.
Huo wao wana kazi ya kupanda kwenda kuongeza idadi ya viungo wa ushambuliaji kwa sababu wanabadilika, wanakuwa mawinga. Wenye majukumu ya kuja kukava hizi gaps hizi ni kiungo wakati mmoja wapo, sasa wa ulinzi. Hapa tunazungumzia pengine kama ni Mauya, kama sijui Mudathiri, bingwa huyo wa kuchukua mipira.
Au Mudathiri. Ndio.
Maana yake sasa warudi ndio wafanye kazi anayofanya Juma Shabani au anayofanya Lomalisa, au nimewataja tu mfano, inategemea kocha amepangaje.
Lomalisa.
Sasa wao wakiiba mpira, hizi ndio sehemu za kuataka, kwa sababu waliopo huko sio mahiri, hawezi Mudathir akacheza vizuri huko namba 2 akaenda kukava kama
Ndio. Kibwana.
anavyocheza Kibwana au Juma Shabani.
Ndio.
Au Mudathir anaweza asije huko, anakuja hapa kati, afu beki wa kati ndo anaenda pembeni. Yaani hapa namaanisha Dickson Job au Bangala au Mamadou Doumbia, si ndio?
Ndio.
Wataenda humo pembeni, alafu kiungo wa kati ndo aje achukue nafasi ya beki wa kati atakayeenda pembeni. Bado namna ya kurecover mipira, namna ya kuzuia kwake anaweza asiwe sawa na mwenye namba yake. Kwa hiyo Namungo wakipata hiyo mipira wakiiba, wao wapige, ikiwezekana ndio direct football.
Yes.
Sasa lakini haya ninasema mimi, wao wana mipango pengine mizuri zaidi. Wapige humu, attack, washambulie humu pembeni pembeni humu ambako wao watakuwa wamepanda. Maana yake watawasumbua sana Yanga. Vinginevyo wao watakuwa wapandi pandi. Wakiwa wapandi pandi, huo sio mpango wa Yanga katika kucheza.
Sawa, kama Namungo wakati huu anafuatilia Data Sports na wanaona hiki ambacho nakizungumza Mbwaduke, kuna vitu hapa watavitumia na mwisho wa siku vinaenda kuwasaidia.
Hayo ndio mawazo yangu. Yeah.
Mimi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi toka tunaanza kuchambua mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Namungo, vijana hao ambao wengi wanasema vijana wagumu kweli kweli, vijana hatari, ukiinama nchale ukiinuka nchale. Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma Kamil Allen TZA, lakini pia tulikuwa na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bye bye.